Haleluya. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Hata kama hauna usijali, itakuja. Iwe kwa kutaka au kwa kutokutaka. Kwa sababu gani? Anayekumiliki yupo, alafu akushindwi. Sio kuna mtu kanielewa. Mungu akushindwi. Unaweza ukang'ang'aniza hata mguu usicheze, akiamua kuchezesha utacheza. Yaani unashangaa umeukaza hivi ila mguu unaenda wenyewe. We are talking about God. We are talking about the Creator. Hallelujah. Oh Jesus. Nguvu za Mungu ziko nyingi sana mahali hapa. Hallelujah. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 10 kwa kunipa tena nafasi hii na kibali cha kuweza kusimama mbele yenu watakatifu wa Mungu, VIPs, very important people before God. Hallelujah. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, lakini pia namshukuru baba our Bishop Deo Lubala pamoja na mama Pastor Krala. God bless them kokote walipo. Kiukweli wanatulea na mimi nimeleleka. Nimeleleka sana. Hawa watu wanastahili makofi, piga tu. Ni kwa ajili ya Bwana, ni upendo wa Kristo kwa ajili yetu. You know what? Hata Mungu akitaka kusaidia hawezi kushuka yeye directly. Atatumia mtu. Na katika kutumia mtu kuna huyo mtu kukubali. Kwa hiyo mtu aliyekubali mheshimu afu mpende tu. Mtu aliyekubali mheshimu alafu mpende tu, haina shida. It's okay. Hallelujah. So we love you so much our dad and mommy, kokote mliko, Mungu awabariki sana na azidi kuwainua. Lakini pia our very good pastor Double P, pastor wetu kiongozi, Mungu akubariki, pamoja na Pastor Magda. We love you so much, man of God. Tunajua unavyotuombea. Yaani hiyo haifichiki. Hallelujah. We thank God for you guys. Lakini pia in the whole pastoral department, God bless you. You are wonderful. Katika yote jamani, hata ungekuwa wewe ungesema ni msifu na mume wangu mpenzi. That guy is praying for me. Sio unaelewa? Subiri sogea upande huku kwa kina Suzi. Sijui unanielewa? This guy is praying for me. Hallelujah. Ananiombea sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Yeah. Usije ukahisi najiombea mwenyewe, naombea alafu na fly. Mmenielewa pande zile? Hallelujah, tuna jambo letu kule, ndio maana nimegeukia hivi. Siko huko leo, sitapagusa kabisa. Ya, wameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kuna kitu Mungu ameniambia nije niwakumbushe. When I was praying and finding so hard what I'm going to come and speak here, nikapata ujumbe, lakini pia naomba awepo mtu wa kunisaidia kusoma Bible, ikiwezekana apewe microphone. Yes. Nikapata huu ujumbe, ni reminder from God. This reminder inakuhusu wewe unayenisikiliza pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wenyewe uko hivi: unapendwa na Mungu. Jamani, watu hawapendi kupendwa. Unapendwa na Mungu. Au unaweza ukaweka hivi, upendo wa Mungu haujawahi kupungua kwako. Kwa hiyo unavyoandika pale, andika upendo wa Mungu haujawahi kupungua kwangu. Hallelujah. Why this reminder? Tumekuwa tunapitia mambo mengi kiasi kwamba yanakusahaulisha Kitu cha muhimu kama hichi. Na hayo mambo mengi yamekuwa ni sababu ya kufanya baadhi ya maeneo una struggle. Kumbe the issue is so simple. Ni wewe kukumbuka ya kwamba Mungu ananipenda na kamwe hawezi kupunguza upendo wake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Naomba nikwambie kitu kimoja. Mungu hajifunzi kupenda. Mungu hajitahidi kupenda. Mungu ni upendo. Yeye mwenyewe tayari ni upendo. Kwa hiyo sio kwamba kitu anaanza kustruggle nacho, jamani, huyu nimpendeje? No. He himself is love. Kwa hiyo hawezi kujitahidi kukupenda kwamba huyu subiri tu nimpende hivyo hivyo nitafanyaje sasa. No. The love of God is flowing automatically because he is love. Yeye ndivyo alivyo na ni tabia yake na ndio Mungu mwenyewe na ndio sifa yake na ndivyo yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu what's good thing is hakupendi kwa sababu ya uchumi wako. Hakupendi kwa sababu ya sura yako unayoiona nzuri. Hakupendi kwa sababu ya elimu yako. Kuna mtu unaweza ukahisi, oh, mimi sina elimu, si imekuwaje kimeenda kimerudi. You should know who you are serving. Unatakiwa umjue unayemtumikia. Mungu anakupenda kama ulivyo, hata kama una darasa zero. Na akiamua kukutumia au kukufanya kama yeye apendavyo, anafanya. Wala hachanganyikiwi. Wala haanzi kujiuliza sasa hapa itakuwaje. Remember, he is God. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Yohana 3:16. Nimekwambia leo mnakumbushwa. Tunakumbushwa. Huu mstari tunauimba kama nyimbo ya kwenye nani Sunday school. Some mtumishi. Niliomba mtu yes, thank you. Yohana 3:16. Microphone. Yes, rudie mtumishi na microphone.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, alivyoupenda ulimwengu. Sisi tulikuwepo humo ndani, si ndio? Na sisi tupo ulimwenguni. Akaendelea kusema ili kila amwaminie. Wewe umeenda extra mile, umetoka sasa ulimwenguni, umekuwa muamini. Ulimwenguni tunajua tupo wote, kuna walevi, kuna machangudoa, kuna wezi, kuna kila kitu. Lakini ili kila amwaminie asipotee. Tukatoka ulimwenguni sasa tukawekwa kwenye waamini. Alafu akasema asipotee bali awe na uzima wa nini? Huu mpango wa Mungu, it is irreversible action. Niweke vizuri kwa Kiswahili kizuri utanielewa nikisema hivi. Ikienda imeenda, hairudi. Irreversible, yani hauwezi ukageuza. Hauwezi ukageuza majivu kuwa mkaa. Si ndio?
Au sije nikawa naongea kumbe kuna teknolojia ishagunduliwa sasa hivi wanageuza majivu yanakuwa mkaa. Kuna mtu akabaki anashangaa, pastor yu mbona yapo? Mimi sijaijua bado. Hata Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki kitendo alichokifanya Mungu kwa ajili yetu hakibadiliki wala hakina mpango wa kubadilika. Alivyotupenda akamtoa mwanae, it is permanent. Hatuwezi kusema tena Mungu kakasirika, kamchukua Yesu, kaenda msalabani, kamgeuza. Kwa sababu gani nimeiba? It is an irreversible reaction. Haigeuziki, haibadiliki. Mtu wa Mungu, naomba hii kitu ikuingie kwanza kichwani. Praise God. Sasa nini tunachokutana nacho ulimwenguni hapa tulipo? Kuna falme mbili, falme ya giza na falme ya nuru, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Sitamani sana kumuita hilo jina, atajikuta. Adui, ufalme wa adui at least. Hallelujah. Sasa ufalme wa Mungu is all talking about love, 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 love. Ufalme wa Mungu unahusiana na upendo, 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 upendo. Kama kuna mtu hajaelewa utaelewa. Hata ulivyokaa kwenye hicho kiti ni kwa sababu ya upendo wa Kristo. Hata ipumzi tunayopumua hapa ni kwa sababu ya upendo wa nani? Isingekuwa upendo wake tungelipa kila lisali moja 60,000. Imagine una miaka mingapi, ungelipa shilingi ngapi? Kwa hiyo upendo wa Kristo ndio upo kwenye ufalme huo, kwamba ufalme wa Mungu is all talking about love in everything. Yani kwenye kila kitu unachokijua wewe, hata maandiko yote unajua yachukue, yakumbuke. Yakumbuke yote, utakutana na upendo tu humo ndani. Kwa nini Mungu akwambie omba bila kukoma? Anakupenda, hataki uangamie. Upendo. Hallelujah. Find any word. Tafuta neno lolote unalotaka lipachike pale. Utakuta origin yake is love. Kwa hiyo ufalme tuliopo, hata utake kupinduka ugalegale ufanye nini, is talking about love. Na upande wa ufalme wa adui unaongelea chuki. Chuki, magombano, vurugu, fitina and all those stuffs unazoweza kuziweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa Mungu ambaye Mungu leo anakukumbusha kwamba anakupenda sana, unatakiwa ukumbuke hili na uelewe hili. Adui yetu ni baba wa uongo. Get this very clear. Adui yetu ni baba wa nini? Wa uongo. Anajaribu kukuletea viali fulani hivi, nimpende kwani yeye na? Hey, nijikute tu nampenda, nani kasema? Tu mwenyewe eleweki. My dear, naomba nisitolee mfano wewe. Mimi nilipendwa na Mungu nikiwa sieleweki. Lakini baada ya upendo nikaanza kueleweka, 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 kueleweka. So hata huyo baba uongo anapokuja kukupa taarifa zake, mpango wake ni kwamba watu wengine wasijue kwamba walipendwa na Kristo. Nikisema walipendwa kwa sababu hii plani ya Mungu kumtoa mwanae tulikuwepo. Hata tulikuwa tujazaliwa, hata wazazi wetu hawakuwepo. Kwa tulipendwa.
Na this is an irreversible reaction. Kama nilivyosema, tutapendwa na kuendelea kupendwa na vitukuu vyetu vitapendwa na milele na milele. Upendo, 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 upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu baba wa uongo, subiri kabla sijaenda huko, hem tufungue Yohana 13. Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35.
Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Tumesikia vizuri? Soma tena mtu wa Mungu.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Mtu wa Mungu, my brother Chokara, nakuomba hapa mbele mara moja. Nitakuwa natoa amri alafu wewe unaifuata. Sawa. Asimama hivi, hata ukiangalia kule it's okay. Mguu upande. Amri hiyo nakupa, mguu upande nasema. Turudie sasa. Mguu upande. Mguu sawa. Mbele tembea. Nyuma geuka. Sasa hivi nikikupa amri kataa. Tuko jeshini sasa hapo. Mguu upande. Hiyo imekuwa amri. Naamini kuna watu wanaelewa jeshini nini kingekukuta. Nini kingemkuta huyu mtu? Mguu upande. Mguu sawa. Mguu upande afu goma. Mguu upande. Yaani angetokea yule kiongozi wao mmoja angemkata mtama mmoja huo. Thank you. Nilikuwa nataka tu mfano ueleweke. Kwa nini nimejaribu kusema kitu kama hicho? Amri hainaga mbadala. Mguu pande, mguu pande. Mguu sawa, mguu sawa. Amri mpya na wapeni, wote mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mungu amekupendaje? Ukijikumbuka jinsi ulivyopendwa, utaacha tabia ya kuchukia watu. Ukijikumbuka Mungu alikokutoa, utaacha tabia ya kudharau wengine. Amri mpya na wapeni, wote mpendane. Mungu alinipenda nikiwa sijasoma. Mungu alinipenda nikiwa hohehahe. Mungu alinipenda when I was stupid. Sinaongea. Baada ya pendo kufunuliwa kwenye maisha yangu, akaanza kunielekeza ikiacha, ikifanya. That is love. Ukipenda utafundisha. Ukipenda utaelekeza. Ukipenda utaonya. Ukipenda utalinda. Haleluya. Upendo wa Mungu kwetu haukuangalia sababu zile ambazo sisi tunazitumia kwa categorize watu. Wakati huo huyo unayemcategorize ungempenda angekuwa bora na akawa mzuri kwenye ufalme. Mungu atusaidie sana. Kuna msemo mmoja naupenda sana. Hakuna kitu kwenye maisha kinachotokea kama chafya. Chapa. Hicho kimekuwa. No.
Tunajifunza na kukulia vitu tunavyotakiwa kuvifanya vizuri. And that's why the word of God says ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Manake ukiwa na maarifa yatakusaidia, yatakutengeneza, yatakushape. Kuna vitu vitakuwa pruned, kuna vitu vitaongezwa, kuna vitu vitatolewa, kuna direction utageuzwa. Ulikuwa unaenda huku utapelekwa huku. The word of God. Huo wote ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama unavyojifunza hii, naomba ujue hii. Kama unavyojifunza upendo kwa kutumia neno la Mungu, ndivyo chuki utajifunza kwa kutumia maneno ya adui. Nimesemaje? Kama upendo unajifunza kwa neno la Mungu na unakulia upendo, na chuki unajifunza kwa maneno ya uongo ya adui na utakulia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana, muhimu sana kuchagua, kama ambavyo ninasema kwamba kuku broiler hawezi kunipa nanilio afya nzuri kwenye mwili wangu. Subiri nikatafute kuku wa kienyeji. Si ndio eh? Kuku wa kienyeji tetea. Hiyo yenyewe ya tetea hiyo. Ile supu yake ukiipika ukamkaanga na mafuta yake yale anakuwa mtamu, mafuta yake yale mazuri. Ila mwambie mtu amkaange hivyo broiler. Hata kama kwanza atamenyeka menyeka, nyama zitatoka toka, ngozi sisi zitafanya nini? A lot of stuffs. Sasa kama ambavyo unachagua vitu gani ulishe mwili wako, the same unatakiwa kuchagua vitu gani uilishe roho yako. The same unatakiwa uelewe. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Inapotokea kuna uongo wowote wa adui anakutonya, ila tunapenda sana stori za uongo. Umetonywa mtumishi, toka. Au unasikia tu wala ati ndani unakosa amani. Stand up and go. Unalisha vitu vya ajabu roho yako. Mungu atusaidie. Be selective. Be selective. Chagua. Hiki nasikia, hiki sitaki. Hiki naongea, hiki siongei. Kwani lazima uongee? Ukikaa kimya kuna mtu atakushika hivi mdomo, ongea, ongea, ongea. Haiwezekani. Tumekaa wote hapa, lazima na wewe uongee. Mimi sijawahi kukutana na hicho kitu. Kwamba tumekaa watu watano au hata 10 whatever. Mtu kaongea, unaona kabisa huyu anachoongea da, hii sumu hii. Ukikaa kimya utasema hapana, haiwezekani. Wote tumeongea kasoro hoja. Wewe unamsema nani? Ina maana wewe hauna mtu hatari ya kukwaza tuhadisie. Hakuna. Be selective. Hiki kina afya kwenye roho yangu, hiki hakina afya. I will not talk. Hii ni broiler, mimi nataka tetea. Praise God. Na watu wengi sana tumepoteza hata ile hali ya kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu kwa sababu ya vitu tunavyo entertain. Hilo kanisa lenu mmezidi maombi kila siku eh. Hapana jamani. Si wenyewe tunakuaga na muda wa kupumzika. Hata Kijumaa kimoja kile lala saa 1. Sasa wewe unakaaje tu kila siku kanisani? Hata tunashindwa kupiga story. Nimesema leo siko upande ule, sitaugusa kabisa.
Nikiugusa tu hapa nitabadilisha topic. Wale si tunawajua wale. Baki basi nyumbani hata tupige story kidogo kwenye simu. Wewe kila nikupigia kanisani kwenye maombi bwana. Inaweza kuwa hiyo na kuna nyingine nyingi. Be selective. Hii inafaa kwa afya yangu ya rohoni, hii haifai. My dear, usiogope kuselect hata watu. Ukiona mtu kila ukikaa naye unajihisi zambi zambi tu. Yaani hata mkitoka kupiga story kurudi nyumbani, unaona kama umepunguza kitu hivi. Kimbia. That person is not right for your purpose right now. Huyo mtu hakufai kwa kusudi lako la muda huo. Na ndio maana kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako usiumie. Hiyo ngumu. Wakiondoka usiumie, whether kaondoka kwa ubaya au kaondoka kwa uzuri. Why? In life there is seasons. Kuna season ambayo Mungu atataka uwe na mtu fulani, na hiyo season ikiisha, huyo mtu atakuwa cutted off, na season nyingine unayoiendea utahitaji watu wengine. Who knows about that? Nani atajua kama huyu ndo ananifaa sasa hivi kwa wakati huu, huyu ananifaa sasa hivi kwa wakati huu? Ndio hizo situations, yani ukiziona tu mute, mwambie Yesu nakushukuru, unaona kama ndo huyu anaondoka. Msindikize na maombi. Aya, iwe anaondoka kwa uzuri wala kwa ubaya. Sawa, mwambie Yesu nakushukuru, nilikuwa sijui ni nani, japo baba inauma. Mimi nakwambieni kuna maombi fulani ambayo yanakuwaga ni ya mtu na baba. Kuna watu ukiwasikia wanaomba unaweza ukacheka hadi ukagalagala. Yaani lazima ucheke. Kwa sababu wewe umezoea kuomba, Baba Mungu wa majeshi, nakushukuru kwa wema wako, wewe ni mwema. Yeye unamkuta mwamba akatulia tu, Baba nakushukuru. Sasa ule mshikaji wangu Chokala ameondoka, naomba Mungu mbariki aende tu salama, ila inauma kwa sababu nilimpenda. Sasa Mungu itakuwaje? Lakini kwa sababu ni Mungu, ndio mwenzako anaomba hivyo na anasikiwa. When you go before the Lord, just be naked. Just be naked. Sema, sema. Nimeshasema kwa sababu yeye ni Mungu na alitupenda kwanza. Tena alitupendea kule matopeni. Kama aliweza kunipenda matopeni, jamani, ashindwe kunibeba saizi? Hata ninajua andiko kwamba anayaweza mambo yote. Kanipenda nikiwa na sifuri, sijui hata hii kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Lakini he loved me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda mbele za Mungu kuomba, be naked. Kaseme, nikisema naked namaanisha kuwa wazi. Pour out your feelings, ziachie pale kwa Mungu. Maadam sisi hatupo tunaokusikiliza, tukiwepo watu wenye vicheko vyetu tutakucheka tu, lakini haimaanishi kwamba unakosea. Ila nenda kaombe zako huko kwenye chumba chako cha ndani. Funguka. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau unapendwa sana na Mungu, no matter what. Na nikasema anayetusahaulisha hiki ni huyu shetani ambaye ni baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kitu ambacho unatakiwa uwe very careful. Ukishaona kuna vidalili vya chuki vinaanza kuflow kutokea ndani kwako, yani hauhitaji hata kwenda kwenda kufanya inaitwa nini ile? Nini? Counseling. Thank you. Hauhitaji hata kwenda kufanya counseling. Jua tu kwamba nimevamiwa. Herufi ngapi? Ni Nimevamiwa. Okay, basi itakuwa tu simbo. Simbo. Simbo ni alama. Yaani ukishaona tu hivyo vidalili dalili, fanya hivi, utakumbuka nimevamiwa. Mungu atusaidie sana. Na ukishaona umevamiwa, jaribu kutafuta ni mlango gani umefungua, na hakikisha unaufunga. Hakikisha unafanya nini? Unaufunga. Ndio maana neno la Mungu kwenye Wakorintho wa pili, tufungue mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 10:5.
Wakorintho wa pili
Sura ya 10 mstari wa 5.
10 mstari wa 5 nasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukiangusha nini? Mawazo yanayokija kinyume na elimu ya nani? Ya Kristo. Elimu ya Kristo ndo ile ilokuja pale. Amri moja nawapa nyote, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo ukiona kinacho flow out of you ni kinyume na kile Kristo ameagiza, teka nyara. Kaelewa mmoja tu. Anza kuteka nyara. Mungu, nimevamiwa, sitaki kila mawazo yanayojiinua kinyume na mawazo ya Kristo off in my life. Unavifukuza. The problem is tuna entertain, tunatafuta reasons. Kakitu kale kakiibuka, nimesema adui ni baba wa nini? Wa uongo. Kakitu kale kakiibuka kule ndani, kamefika, hey, namtolea mfano Suzi kwa sababu najua hawezi kunikasirikia. Okay. Yaani huyu Suzi huyu ananiboa. Simpendi, alafu leo tena mwalimu Elisha Daika mpanga akaimbe, jamani. Badala ya kuenda kushika hii silaha ya kwenye Wakorintho na kuanza kudili na hicho kitu, kwa sababu naomba nikwambie kitu. Neno la shetani linajibiwa kwa neno la Mungu. Neno la shetani linaondolewa na kudilitiwa kwa neno la Mungu. Sasa ukiwa na maneno yako mengi ya kujientertain, ndio yale yanaanza. Ila kweli kama anapendelewa hivi, sasa itakuwaje? Ila hata leo siangeweza kupangwa hata nani? Hao sio watu wawili, ni mtu mmoja huyo. Anaongea mwenyewe. Yaani shetani anampa, yeye anajibu. Anaendelea kulikumbatia lile wazo. Analipa reasons, analipa mazingira, analipa, analipa. Mwisho wa siku kinachozaliwa pale ni ubaya ubwela. Msijali. Msijali watu wa Mungu. Pastor Kuyokwa, Mungu akubariki sana. Yesu asifiwe. Sitaki kugusa huko. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kugusa huko kwa sababu naweza nisirudi nyumbani leo. Pastor Majeshi mtanipa hifadhi. Nashangaa tu natoka hapa naaga, nakuja baadaye, naenda hivi. Nyumbani siendi. Kwa nini hayo hiyo kauli mbiu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu don't ever entertain them. Usivikumbatie hata kidogo. Nasema hivi, hata kama una sababu zote za kukikumbatia, kwa sababu hata hizo sababu zimeletwa na adui. Jamani, Mungu wetu si ni pendo?
Mungu hawezi akasababisha vitu ambavyo vikuletee wewe chuki sijui na vitu gani. No. Automatically huyo ni adui. Automatically huyo ni yeye. Kwa kisha mgundua, don't entertain, usimchekee. Mshughulikie haswa aondoke. And you know why? Adui anaweza akainua watu wa kukufanya ujione wewe ni takataka, wa kukufanya ujione wewe haujawahi kuwa mtu. Adui anaweza akainua wazo, kwa sababu naomba nikwambie kitu, hata huyo mtu anayetumiwa hilo wazo before halikuwepo ndani yake. Naomba uelewe, yani hapa kuna vitu viwili vinafundishwa. Kingine Mungu anakukumbusha kusamehe, kwa sababu hata wanaokosea na wenyewe hawajui kama wanakosea. Ni adui amewadanganya na wamekubali kudanganyika. Hilo wazo halikuwepo ndani yake, lakini lilivodondoshwa baada ya yeye kufungua mlango akaanza kulikumbatia. Unashangaa taarifa zinafika ni za kwako, lakini hauzijui. Double P kuna siku alisema, du, unaweza kuongelewa neno hadi unaanza kujiuliza, huyu alifanya hivi ni mimi. Yaani hujui. Na kwa nini haujui? Kwa sababu adui yetu anasuka mpango wa kutaka kuwavuruga mtoke kwenye purpose, muende kwenye purpose yake. Sasa wale wajanja wa rohoni anakuwa anajua, no, excuse me devil, I know my purpose and I'm focusing with it. Don't take me off sight. Kwa sababu ukimwangalia hivi unaweza ukasababisha ajali huku. Don't entertain. Yaani ndo kwanza mimi nakushauri kukutana na kitu kama hicho, badala ya kulia nenda kaombe, mshukuru Mungu, furahi. Kwa sababu saa nyingine this is so funny. Unaweza ukasema mimi watu wananisema hivi na hivi, yani mimi jamani, sijui nimemkosea nini Mungu, hiki na hiki kinaendelea. Ukija kutafuta hakuna hata anayekusema, unajihisi. Adui kakaa kapiga mingo, kapiga mingo. Da. Jamani, nimemchagua, najua hawezi kunimind baadaye, si ndio? Da. Kusema okay. Huyu ndio yuko idle, subiri sasa. Mwenzako amekusema wewe eti umefanya 1 2 3 4 5 6 7. Kwa sababu si uko idle, si umefungua mlango, unaanza kugeuka hivi. Ila kweli cheki hata anavyoniangalia jamani. Yaani huyu mimi kanionaje? Yaani unajua wewe mwenyewe hakuna mtu aliyekuja kukuambia wala hakuna aliyekusemesha. Ni wazo sasa unaanza kulikumbatia, unalimagnify na adui anakusaidia, anakuongezea. Si unaona hata akitoka pale subiri, hakusalimii. Kumbe mwenzako kuna mtu ana appointment naye pale anamuwai, amekupita shwara. Si unaona? Akusalimii. Ndo huyu alienda kusema hivi. Na pale katoka kuongelea wewe. Na adui ni mjanja. Know your enemy very well. Mjue adui yako vizuri, ndio utamshinda. Usipomjua adui vizuri, atakupigisha mark time. Yaani utaanza kuona wewe duniani hapa ni kopo. Sisi si ndo wale makopo tupu wanaojaliwa, si wale pale, wale pale sijui nini. Lelelele. Such kind of stuffs. Zile lilelele, la la lila lila, lelelela. Kuna rap pale katikati zinatokea za kutosha. Don't entertain. Umezaliwa kwa kusudi.
Mungu anakujua kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Mungu anakupenda, anakuwazia mema. It doesn't matter what human being think about you. Haijalishi watu wanakuwaziaje. Ukikumbuka wazo la Mungu likutie nguvu na simama, songa mbele. Whether wanachokisema ni ukweli au uongo, I don't care. What I care is the purpose. Whether wanachokisema kinauma, akiumi, I don't care. What I care is the purpose. Hicho ndicho kinachowindwa. Juu, hebu mwambie jirani yako, sio wewe unayewindwa, ni kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale yakija yanakuzoofisha, yanakuvuruga. Badala kukaa usiku unamlilia Mungu, utakaa usiku unamlilia mtu. God, why me? Kweli fulani ni wakunifanyia hivi mimi kweli? Hey, it is a wastage of tears. Ni upotezevu nini? Okay. Upotesheaji wa machozi. Wastage, yani unatumia vibaya machozi yako. Yeah. Yatumie vizuri, njoo hapa madhabahuni, lia, achia machozi yako hapa. Ukitoka na hapo una uhakika wa majibu. Ukishamlilia mtu kutoka pale una majibu gani? Mungu mimi, Mungu fulani, Mungu mimi fulani. Nikwambie kitu. Ukitoka pale utakuwa na kitu kinaitwa angina. Wangapi wanaijua? Yes. Nimeona medical personnel tu ndio wamenyoosha mkono. Angina ni maumivu yanatokea kwenye moyo hivi, kama kuna kisu unachomwa, yani kama unakatwa katwa hivi. Yanaanzia mgongoni yanakuja kutokea huku. Ni makali sana. Why? Umeuchosha moyo. Moyo umeumbiwa kupendwa, haujaumbiwa stress. Excuse your heart. Na ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko nini? Kuliko unavyolinda gari lako. Mungu atusaidie sana. Alafu kwa nini adui anakuletea hayo? Kwa sababu there is no the best version of you, it's only you. Mbona Kiswahili chake hichi sikijui, sijui kigumu. Adui anakuletea hizo taarifa kwa sababu hakuna toleo lako duniani. Upo wewe peke yako, na hilo kusudi ulilolibeba ni wewe peke yako ndio unayeweza kulitimiza. Kwa hiyo anayekuja kukuletea distraction anataka upoteze focus, uanze kufocus na mambo mengine. You are unique. Mwambie mwenzio you are unique. Aha. Mungu anahitaji hiyo potential iliyoko ndani yako. Mungu anahitaji hicho alichokuumba kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mwanzo 1:26 mpaka 27.
Mwanzo 1:26 mpaka 27, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Tumesikia vizuri hiyo? Imeeleweka kwa sehemu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hata mume wangu mpenzi mimi sijaumbwa kwa sura na mfano wake.
Hata mama yangu. Hata baba yangu, hata kama wanasema nimefanana naye. Sura inayozungumzwa hapa sio hii yenye pua kubwa. Sura na mfano wa Mungu wakatawale. Wewe ni mtawala. Adui anachokifanya anakusahaulisha hadi mamlaka ulionayo. Unaanza kutawaliwa baada ya kutawala. Aya, mistaki. Hebu sema nakataa kutawaliwa na adui. Mimi ndio nitamtawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda kwa level ambayo, naomba nikwambie kitu, alikosa mtu wa kumfananisha na wewe. Akaona bora ajifananishe yeye mwenyewe kwa sababu anajikubali. Anajikubali. Anajua mimi ndio mwamba. Nikisema huyu niseme atafanana na sura ya baba yake sio na vitu gani, ingeandikwa humu ndani. Tungeanza. Huyu ndio maana mlevi kama baba yake. Yaani nakwambia ule mdomo, mama yake mtupu. Ana mdomo huyu mtoto? Hamjawahi kusikia hizo? Mwambie, hey wewe, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hao wametumiwa tu kuleta hapa duniani, na waheshimu na nawapenda kama ambavyo mimi nimetumiwa kumleta Brianna duniani. Lakini yeye nikimwangalia, yani simchukulii kama anavyomchukulia, nataka nimuone kama Mungu anavyomuona mwanangu. Na ndicho atakachokuja kuwa. Hakuna kupinga hilo. Kwa sababu neno la Mungu limeshasema. Na walikaa kwenye kikao, ukisikia neno na tumfanye, akuwa mmoja. Kama kabineti ya mbinguni imepitisha, mimi ni nani nipinge? Au huyo anayekusemea vibaya, au huyo anayesema wewe haujafiti kwenye hilo eneo, yeye ni nani? Kwa hiyo nani anafiti? Muulize tu, excuse me, ulikuwepo kwenye kikao cha Mungu na nani? Yani kuna jibu mtu ukimwambia anachanganyikiwa kwanza. Umesema kwamba mimi sifiti, okay. Ulikuwepo kwenye kile kikao cha Mungu alichokuwa amekaa pale, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wakati wanasema wanifanye mimi kwa mfano wao. Aha, kwa hiyo wewe pale kwenye kile kikao ndio uliniona sifai. Okay. Kwa hiyo katika kuniona sifai, Mungu alisemaje mwenyekiti wa kikao? Hana point ya kujitetea. You are the best. No one to come and criticize you. No one. Nimesema you are the best according to the word of God, kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na umeambiwa unatawala. He. Hata kama sasa hivi ninatawala si mtu, haina shida. Au kuna watu wana maneno yanauma. He, unaye pale alipo anamiliki kiatu tu. Sawa, namiliki kiatu, lakini neno la Mungu limesemaje? Nitaishi kwa hilo, whatever the case. Hata kama namiliki lipstick tu kwenye pochi yangu, ndio, lakini nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hicho kitu ni cha kujivunia sana. Hebu usitoke hapo. Mungu anakupenda kama ulivyo kwa sababu alikuumba kwa sura na mfano wake. Hakukuumba kwa sura na mfano na mtazamo wa mtu fulani, kwamba sasa yule pale angejiadjust, akajitengeneza, akajifanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5:5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa kwenye mioyo yetu kwa huyo Roho Mtakatifu. Hivi kuna mtu anaweza akaja kumng'oa Roho Mtakatifu ndani yako? Hebu tustiki hapo kwenye pendo. Tustiki hapo kwenye pendo.
And remember all your potentials, ya kwamba you are the best. No other version of you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nataka nivilisi hapa kwa haraka sana. Naona muda wetu unakimbia. Kwa haraka sana, lakini they'll be very helpful. Vitu vinavyoweza kukusahaulisha kuwa unapendwa na Mungu. Vitu vinavyoweza kukusahaulisha kuwa unapendwa na Mungu. Number 1, ukiwa mjinga wa neno la Mungu. Ukiwa mjinga wa neno la Mungu hautajua haki zako. Vitu vikitokea tu utaanza kuumia, kulalamika, kujiona wewe sio, wewe haufai hivyo. Number 2, kupenda attention ya watu kuliko kumfikiria Mungu. Nimesema kupenda attention ya watu. Kuna mtu hata akifagia kanisa vizuri, simaanishi wewe uliyefagia ulideki umesema hivyo, no, ni mfano. Asipoambiwa jamani, umedeki vizuri, Mungu akubariki, this was the best, yani wewe pale nimekanyaga kama sijui nimekanyaga. Asipoambiwa hivyo, wiki ijayo afanyi. Attention. Yani umefanya vizuri, yani of course yes, sio mbaya, ni nzuri, lakini usirely hapo, usitegemee hapo, mtegemee Mungu. Mtegemee nani? Kuchukua muda mwingi kuumia ikitokea umekosea. Yaani maana nyingine kuto kujisamehe. Kuchukua muda mwingi kutafakari, kufikiria, kuumia. Kwa nini nimekosea? Nimesema kuchukua muda mwingi. Unatakiwa uchukue muda mdogo, umegundua hili ni kosa, go back to God. Rudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the more unaendelea kuumia na kutafakari na kunini, adui anaweza akapata nafasi ya kuendelea kukutorment, kukukandamiza. Kweli wewe hufai, haujui, ndio maana pale ulikosea, ndio maana hata wenzako hawakutaki. Yani hivyo. Usikae hapo. Kutafakari sana kitu unachohisi unasemwa. Na kuna muda mwingine kama nilivyosema, hata usemwi, ni wewe tu. Mindset imekaa, imeenda, imepiga mahesabu yake, ikapata jibu. Kweli ndio maana Selina hata anisalimii siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari sana kitu unachohisi unasemwa. Don't waste your time. Tumia muda mwingi kutafakari neno la Mungu. Amen. Namba 5, wakati unapokuwa kwenye mapito au kwenye jaribu lako. Nimesema vitu vinavyoweza kukusahaulisha kuwa unapendwa na Mungu. Hapa unatakiwa kuelewa kitu kimoja. Unapokuwa kwenye mapito, whether ni ya kazi, haujapata kazi, haujapata sijui watoto, haujapata chakula, haujapata mavazi, it doesn't mean Mungu hakupendi. No. Hebu tusome Matendo 3 mstari wa 2. Kuna sehemu chache tu nitakuwa nazikazia. Matendo sura ya 3 anzia mstari wa 2.
Matendo sura ya 3 mstari wa 2 unasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, Akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mapito ulionayo, changamoto ulionayo. Ha. My dear friend, maybe uko pale nje kwenye mlango mzuri. Mungu hataki akupe temporary solution. Anataka akupe permanent solution ambayo badala ya kupewa, kwa sababu alizoea kukaa pale mlangoni, anafanya nini? Anapewa sadaka, mtu kaondoka. Anakuja anapewa sadaka, mtu kaondoka. Lakini that day kumbe Mungu alichokuwa anamwazia ni kwamba you will stand up in your own knees and move on. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndio maana mpaka leo tunajifunza habari zake. Kitu unachokipitia, Mungu ana jambo lake ambalo anataka aje akufanyie. Naomba nikwambie kitu kimoja. Yule kiwete alifikiria kwamba kuna siku kuna watu watakuja watamnyanyua? Mnijibu tu watu wa Mungu. Si alizoea kwamba akija pale atapewa shekeli, akifika pale atapewa shekeli, watu wanaingia kwenye ibada. Lakini Mungu akamwambia no, I have the best plan for you. Ninakuwazia mema zaidi ya hayo unayohisi kwamba kwako ni mema. Kuna muda unaweza kuwa unajiwazia vitu fulani unahisi ni vyema kwako, kumbe Mungu anasema my daughter, wait and see. You will stand up in your knees and make noise before me. Yaani naomba nikwambie Mungu wetu alivyo, si Mungu anapenda sifa. Anataka akikutendea dunia nzima ijue. Kwa hiyo hawezi kukufanyia vitu light light. Anakuweka kwenye kufulia, unafulia mpaka tunakuona. Are you there? Sio kwamba akupendi, anakuandaa, anakutengenezea mazingira ili siku akitenda wote Tanzania nzima tunasema yule ni Bwana amefanya. Kwa sababu hataki aseme yule ni Debora amefanya. Yule ni Bwana amefanya. Mapito. Mungu hajakusahau. Mungu aha. Hivi unaweza ukamchora mtu hapa kwenye kitanga afu ukamsahau? How comes? Unaweza ukakaa hapa kwenye mboni ya jicho alafu nikakusahau? Mbona ndo nitakaa kila wakati na kuangalia kwa jicho la kushoto kama uko hapa? Kwa sababu hata nzi tu akisogea hivi naye. Hata mwanangu Bryden ile kwenye cheza cheza akipeleka tu, wewe mtoto we. Au mruhusu asogee kwenye mboni. That is you before the eyes of God. Huyo ni wewe kwenye macho ya Mungu. Hajakusahau. Anakukumbuka na anakukumbuka tena. Si kuna hayo unayoyawaza. Sasa mwenzio anawaza zaidi ya hayo. Si kuna hayo unayoya plan, eh? He's planning more than that. Ana plan kubwa kuliko hiyo uliyoiweka. Haijalishi plani yako ni kubwa kiasi gani, namuongelea Mungu, simuongelei mtu. Hata kama unasema I'm thinking of billions of money, nakwambiaje? Mungu anawaza zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha sita nilichokiandika, kuachwa au kutengwa na rafiki. Hebu mtikize jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda. Kuachwa na rafiki uliyempenda is not a reason ya kwamba Mungu amekuacha. Mara kwanza nisemaje? Msindikize na nini? Hallelujah. Thank you. Good class. Msindikize na maombi. Why? Mungu amekuandalia Ruth. Ha.
Ai, Mungu amekuandalia Ruth wa kwenda na wewe utakakoenda. Utakapokufa atakufa na wewe, utakachokifanya atafanya na wewe. Tufungue Ruth 1:16. Naona kuna watu hawajanielewa hapa. Ruth 1:16. Watu wa Mungu, mtaenda kuisoma hii habari, ni nzuri sana, afu utanielewa why I'm saying that.
Ruth 1:16, Biblia inasema, naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Haleluya. Huyu ukienda kusoma hiyo habari ndefu, watu wa Mungu, alikuwa ni mkwe wa Naomi, right? Wasomaji wa Biblia. Na mkwe, yani huyo mama Naomi alikuwa na watoto wa kiume wawili. Watoto wake walioa Orpa pamoja na huyo Ruth. Walivyokuwa wanaendelea na maisha, wale watoto wa kiume wote wawili wakafa. Walivyofariki, yule mama akawaruhusu, kwa sababu wale aliona bado ni vijana wadogo wa kike, waende wakaolewe. Sawa eh? Kwamba nendeni mkaendelee na maisha yenu, mimi nimeshazeeka siwezi tena kuzaa. Nendeni mkaendelee na maisha yenu. Orpa alimkiss akamwambia bye. I love that, Beatrice. God bless you. Akamuaga. Lakini see what Ruth said. Ruth alisema usinisii nikuache. Naomba nikuambie, hiyo kauli aliyokuwa anaisema sio kwamba alikuwa anaisema kirahisi rahisi. Kwa sababu kwanza alikuwa na kazi ya kumlea yule mama mkwe wake, kwa sababu alikuwa ni mzee. Pili, alikuwa anatakiwa naye kuolewa na aendelee na maisha yake na ana wazazi wake. Lakini alimwambia usinisii nikuache, nitaenda na wewe. Mungu anakuletea watu wa namna hiyo kwenye maisha yako. Hata kama ikiwepo sababu ya wote kuondoka, lakini kina Ruth hawatakuacha. Wataenda na wewe, utakakoenda watakushikilia, utakaposhindwa watakusaidia. Don't worry about Orpah. Kiss her goodbye. Na usimchukie, mpende. Kwa nini? Na yeye kashatimiza kusudi, sasa anabaki anafanya nini? Sio, unanielewa? Sasa nimemaliza kusudi. Nakaa nafanya nini? Alafu hivi vitu havitokeagi purposely eti kwamba nakaa napanga. Yaani leo na yule rafiki yangu naenda kumwacha. No. They just happen. Bra. Sasa wewe mtu wa Mungu hautakiwi kuumia. Unatakiwa clock ya rohoni ipige iseme okay, it's all pa. Mwage aende, hata kama ulimpenda, hata kama ulikaa naye miaka mingi, mwambie nakupenda pia my friend, go, may God bless you. Usilaani, usimseme vibaya. Kiss her goodbye. Kiss ni ishara ya upendo na amani tu, hata kama isipokuwa ya physical, yani maana yake ndani yako kuwe na utulivu na ujue ya kwamba what is going on, it is godly, kwamba ninaenda kwenye next season. Point ya 8 niliyoandika, vitu vinavyokusahaulisha kuwa Mungu anakupenda. Kulalamika ovyo kwa kila kitu. Kila kitu kulalamika, that is bad. Inamharibu huyu mtu wa ndani. Anakuwa akikaa anaona yeye kweli mimi ndo tu wa kufanyiwa vile elelele hizo. No. Refuse. Ukikumbuka ya kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unalalamikia nini? Rudi kwa Mungu. Mwambie hey, Kuna mchungaji mmoja, inawezekana wengine hamumpendi, wengine wanampenda, it's okay, lakini natamani tu kumuongelea. Pastor Hananja akiwa anaomba lazima ucheke. Lazima ucheke, hawezi kukuacha salama. Kuna siku nilimsikia anaomba ni kwenye harusi sijui. Bwana Yesu abariki hao wanandoa. Huyu mwanamke, huo mdomo wa kulalamika lalamika ovyo, ukate Bwana Yesu. Unyamazishe kwa sababu mume wake atakosa usingizi. Atakuwa anasikia kama nzi masikioni zi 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 zi. Anaomba hapo. Mume wake atachoka, na akimchoka atamwacha. Akishamwacha atamwacha nayo makucha yake marefu kama paka. Anaomba. Mimi nikamuelewa kwamba huyu alichokuwa anataka kusema ni kwamba ile kulalamika, ila sasa jinsi ilivyoombewa pale. Mungu ana watu wake. Anaiomba yani azifu. Lakini kajua tu huyu anaongelea okay, huu mdomo wa mwanamke kwamba usimlalamikie mume wake sana, ujaribu kumuelewa. Lakini sasa ikaombwa pale huu mdomo wake aufunge, kazi yake isiwe kulalamika tu kulalamika. Mume wake atakuwa anaona kama nzi wanaenda masikioni anapiga zi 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 zi. Kwa hiyo itakuwa sweet. Yani aliomba vitu vingi pale. Nikacheka, lakini nikasema point aliyoiongea ni kulalamika. Wana wa Israeli walizunguka sana pale kwenye desert kwa sababu hawakuwa na moyo wa shukurani. Kila kitu. Musa umetuleta tuangamie, sijui na nini, hatula ya nyama, bora tungebaki Misri. Misri kuna hichi. We Misri uliweza, we kuweza Misri? Tupo hapa. Unakumbuka Misri kule, we Misri unaweza. Unaelewa watu wanaoishi maisha kule Misri? It's so hard. Mshukuru Mungu hata kwa kupumua. Mshukuru Mungu kwa sababu kule Misri kuna mwingine amelewa juzi kagongwa na gari pale hajielewi, amechoka. Misri huko unapakumbuka. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Point number 9, kupenda maongezi yasiyofaa, ya kukatishana tamaa, ya kutishana, habari za uongo. Yaani wewe mwenzako akisema mimi nataka kufanya kitu fulani, unaanza we alifanya bosi wangu. Alipata hasara. Unamtisha, unamkatisha tamaa. Naomba nikwambie, hayo maongezi unaomuongelesha mwenzio au mnaokaa mnaongea ya kukatishana tamaa na kurudishana nyuma, always yatakurudia. Na yakirudi kwako, kwa sababu sina wewe utataka kufanya kitu fulani, nafsi zetu zinadaka, inakuwa kama ni TV. Si unakumbuka yule bosi, si unakumbuka na ulivyomshauri yule fulani? Kwa hiyo hapo ukifanya hivi lazima utakwama. Huyo ni wewe mwenyewe unajiongelesha na wewe. Kwa nini? Umezoea kukaa kwenye vikao vya kukatishana tamaa. Na mwisho wa siku unaanza kuona Mungu mimi hanipendi, Mungu mimi mbona kaniacha? Kila biashara ninayoifanya haiendi. Alafu haujawahi kujaribu hata biashara hiyo. Adui ni muongo. Unaanza kushindwa kwenye mind kabla ya kujaribu. Nitaka kufanya ile, mtaji ukawa mdogo. Yule akaniambia nifanye ile biashara ya bei ndogo. Mimi ni mtu wa kufanya biashara ya bei ndogo, haiwezekani. Yaani mwenyewe unajikatisha tamaa mwenyewe, unajisema mwenyewe, unajaribu mwenyewe. Kwa nini? Vikao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, tuwe na mazungumzo ya kujengana. Ukimjenga mwingine, siku utakuja wewe unataka kufanya jambo lako, kila ulichomjenga mwingine kitakujenga na wewe. Hallelujah. Number 10 and the last one. Kupenda cheo kupitiliza. Yaani unapenda cheo mpaka unaumwa. Yaani huwezi kupumua yani kwa sababu ya cheo. Hii inaweza ikawa ni ofisini, nyumbani au kanisani. Ukimuona tu mwenzako kapata nafasi fulani kazini unaumia. Kwa nini? Unataka ungekaa pale wewe. Sasa hii tabia imefanya watu wengi wameona Mungu hawapendi. Na kwa sababu Mungu ameshindwa kumweka pale alipo mwingine. Kuna siku mimi nilishawahi kusikia mtu akasema, Hivi how can you convince me that your God is powerful wakati fulani amekaa anaombea kile kiti muda mrefu na hajakipata, lakini mimi nimeenda kwa mtu fulani amenisaidia tu, wiki ijayo nimeshapewa barua naenda kwenye nafasi. Mmenielewa? Imagine unakutana na kauli kama hiyo alafu ndo mpenda vyeo. Alafu sio tu kupenda vyeo, vyeo ni vizuri, simaanishi kwamba ni vibaya, ila kupitiliza. Ile hali ya kupitiliza ndio inaweza kukufanya ukawa mtu mbaya na ukasahau kwamba Mungu anakuwazia wewe mema. There is your position some days somewhere. Okay, na kama ni hapo ndipo unapopataka, basi nenda mbele za Mungu kaombe, lakini calm down, relax. Hauendi kuomba na kuanza, Mungu, mbona yule yule nakwambia sijui na nini, alafu ni mtu mbaya, sijui hivi na hivi na hivi. Kuna watu makazini wanaunda vikao vya siri kukaa na kumwazia mtu vibaya, wengine hadi wanaendeana kwa waganga. Nini? Kupenda vyeo kupitiliza. Hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kukusahaulisha ya kwamba unapendwa na Mungu. Kwa nini? Haujashukuru, haujaridhika pale ulipo. Na siri ya kupandishwa cheo kazini ni ku work hard. Niseme kwa Kiswahili, ni kufanya kazi kwa bidii. Hakuna uchawi pale. Ni kufanya kazi kwa bidii. Kuna watu majumbani kwao, yani mtu akiwa tu na gari ndo ana cheo. Yaani wewe ukimiliki gari tayari kiongozi. Usiumie ukamchukia yule mwenye gari. Go back to God and pray and work hard. Kama ndio utaratibu wa nyumbani kwenu, we upokee tu. Yule ana ST, leo nyumbani kuna kikao. Baba fulani sasa ndo mwenye ST huyo. Kasema atachelewa kuja, akiwezi kuanza kwa kweli. Mpaka afike na ile ST yake ili aje atupe na lift. Ni mtu mmoja anayemiliki gari kwenye ukoo mzima. Kikao akiendi mpaka afike. Asipofika mtakuwa mmemdharau. Na akifika ametuna kweli kweli. Habari zenu? Nimefika sasa tunaweza tukaanza. Anajijua kwamba yeye ndo mmiliki kikao kwa sababu ya nini? IST. Kupenda vyeo kuna uwezo kukakufanya ukawa mchawi hata kama hutumii matunguli. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda vyeo kunaweza kukupa dharau ya hali ya juu. Yule naye ajikuta nani? Mimi aniongoze yule? Wakwe zangu kule se. Ase. Aniongoze yule. Kwa nini unaona ya kwamba yule hafai, wewe ndo unafaa? Umempima kwenye mizani yako, by the way, sio kwenye kile kikao kilichokaliwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo vyote ni viashiria au ni sumu ambazo zina uwezo wa kukuua kiroho. Vina uwezo wa kukuua kiroho mchana kweupe. Vikatae. Na kumbuka ya kwamba you are loved by God. You are loved by God. Kwa sababu let me remind you, hata kama huyu mwenye IST tumemcheka, kuna gharama alilipa kuipata hiyo IST. Nimekosea? Hata kama alichinja mtu, si gharama hiyo? Naongelea sasa kwenye mambo ya familiani huko kwetu, huko Mwanza, Mageita, huko vijijini huko.
Mtu akiingia tu hivi na gari yake, hujui kaipataje, kafanya nini, lakini huyo ndo mwenyekiti wa kikao. Kuna gharama kailipa. Sasa in anything ambacho you are looking towards to, go down and pray. Ninaongea na watu ambao wanapendwa na Mungu. Yule aliyekupenda ana uwezo wa kukutengeneza zaidi ya ulivyo. Ana uwezo wa kukupeleka pale unapopataka bila chuki, bila ugomvi, bila kelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuandike hii hapa, point to take. Number 1, point to take and point to not. Point to take. Number 1, let us focus on making the name of Jesus famous. Kiswahili chake jamani, mimi mnisaidie. Wote focus ni kuzingatia. Wote tuzingatie kwenye kulifanya jina la Yesu maarufu. Making the name of Jesus famous. Making the name of Jesus what? Amri mpya na wapeni. Nyote mpendane kama vile mimi nilivyo wapenda. Chokala akiwa anafanya kitu kizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mimi natakiwa kumnyanyua Chokala, sio kumshusha Chokala. Focusing on making the name of Jesus famous is also supporting each other on doing the work of God. Ni kusapotiana wote kufanya kazi ya Mungu. Hapo ndo tutalifanya jina la Mungu kuwa famous. Tutalifanya jina la Yesu wetu liendelee Of course, by the way, hii sio, subiri nisiseme. Lakini unajua Mungu anajitetea. Akiniona mimi ndo kivuruge, yaani kila ninavyomuona mtu wa Mungu anafanya kitu kizuri naenda kumdaka, namkamata, namshusha chini, Mungu atanishughulikia pia. Sasa hebu tu align kwenye kile Mungu anasema. Wote tupendane. Ukinipenda utanisupport, nikikupenda nitakusupport, kwa sababu najua kinachotafutwa ni kwa ajili ya jina la Yesu and nothing else. Adui anakuja, Suzi anataka kurekodi hata siposti. Kwa sababu gani? Kwani yeye anajikuta nani? Anamwimbia nani? Anamwimbia nani? Let us focus on making the name of Jesus famous. Let us focus on making the name of Jesus famous. Tubaki hapo. Number 2. Let us focus on love, mercy, and goodness of God. Let us focus on love, mercy, and goodness of God, not condemnation or judgment. Not condemnations and judgments. To focus kwenye upendo, kwenye rehema na uzuri wa Mungu, sio kwenye kuhukumiana hukumiana tu. Nikikosea, if you love me, utakuja kuniambia. Mtumishi, naomba niongee na wewe, hata kama ukinipiga vibao sawa, lakini kuna 1 2 3 4. Binafsi niona hivyo, sijui wewe unaona mtazamo gani? Unaongea naye. Na kama ukikosa kibali cha kwenda kuongea naye, kwa sababu sisi tunaongozwa na Roho, muombee. Amri mpya na wapeni wote mpendane. Amri ni amri, sio ombi, wala sio kubembelezwa na kuomba umpende jirani yako na kuomba wewe hauwezi, jitahidi. Amri.
Mguu pande, mguu sawa, mguu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mtu anaweza akawa anawaza, au inaweza ikawa maybe kwenye familia yenu ndio imekuletea wewe kuwa na tabia hizo ulizonazo. Vitu ambavyo unaona kwako sio struggle sana kuvifanya, vinatokea tu automatically, na hata ukifanya mwenyewe unaanza kujishtukia, hivi mimi ndo nimemtukana yule kweli? Mungu wangu nisaidie. Unajua naweza nikakwambia kitu gani? God wants to turn around that what seems to be permanent. Mungu anataka kugeuza hicho kinachoonekana kwamba ni cha kudumu kwako, na anakitoa ukikubali tu. Ukikubali tu. Hata kama hauwezi, unasema ni sisi kulalamika tokea bibi mzaa babu. Yaani ni walalamishi. Yule bibi yangu ulikuwa kukutana naye tu. Kwa hiyo ndio unakuja leo baada ya miaka, baada hata sio miaka, baada ya wiki mbili, watoto wa siku hizi hamna adabu. Yaani jamani, hata simu hujanipigia. Oye, kwa hiyo ile kulalamika ndio kwenu, ndio kwenu. Yaani ndio nyinyi, kama ambavyo tunasema Mungu ni upendo, wewe ni kulalamika. Sasa hicho kinachoonekana kwamba ni permanent, God wants to turn it around and take it off. Bwana Yesu asifiwe. Another thing ambacho nataka ukumbuke ni kwamba greatest works of God are always done in our tomorrows, not yesterday. Nikimaanisha hivi, yani matendo makuu ya Mungu, makuu zaidi na zaidi, yanafanyikaga huko kesho na kuendelea, sio jana. Nikimaanisha hivi, hata kama alichokifanya jana ni kikubwa kiasi gani, kesho anakufanyia kikubwa zaidi ya cha jana. Naomba tusimame. Kesho anafanya kikubwa zaidi ya cha jana. Naomba kuomba na watu ambao wanasema kwamba mimi nahitaji msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu anisaidie. Katika hayo kuna moja nahitaji Mungu anisaidie, au katika hayo kuna yote.